Wa Kakamega Wycliffe Oparanya na wake zake wamefika mbele ya tume ya EACC kujibu mashtaka kuhusiana na ufujaji wa fedha wakati wa uongozi wake kwenye kaunti ya Kakamega. Wabunge mbalimbali wa Azimio wakiongozwa na kinara wa Azimio Martha Karua wamekashifu kukamatwa kwake na kusema kuwa ni njama ya serikali kumhujumu Oparanya. Stanley Lugaria na taarifa hiyo kwa kina.
Oparanya na wake zake Catherine na Priscilla walifika kwenye makao ya EACC leo na kuhojiwa kwa saa kadhaa mchana kutwa, kizungumkuti kikiwa ufujaji wa fedha zipatazo bilioni 1.3 wakati alikuwa gavana. Mawakili na viongozi wengine wa ODM waliofika katika afisi za EACC wakiongozwa na Danstan Omari na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na kukashifu kukamatwa kwao.
Katiba ya Kenya kipengele cha 49 na 50 kwamba iwapo mtu amenyang'anywa uhuru wake kwa asasi za serikali kama EACC, ana haki ya kumteua wakili katika mahojiano atapokuwa anafanyiwa mahojiano. Mimi ni wakili wa Azimio na mimi wakili wa Oparanya. Kwa hivyo nimekuja huku niingie niweze kusikiza yale ambayo wanataka kumuuliza na niweze kumpatia haki zake wakati ambapo anadadisiwa. Asasi ya EACC ambayo ni asasi imeundwa na katiba ya Kenya imekiuka katiba na inajifanya mba wao wana sheria yao walioitunga.
Why would they be denied access to Honorable Oparanya? And we know that this is all political machinations and trying to intimidate people. As we know, even last time when the president was in Western Kenya, because the people of Western Kenya are asking tough questions about this government.
Mamilioni ya pesa ya ujenzi wa Bukhungu, kutolipa wakulima wa kiwanda cha kilimo zaidi ya shilingi milioni 200, ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Kakamega, hospitali ya Shamahubu, kiwanda cha majani chai cha Imatala, miongoni mwa madai mengine ni baadhi ya kashfa zinazomwandama.
Nimeongea na wale wafanyikazi ambao wamekuwa hapo ndani msako ukiendelea, tukapata jua kwamba lile karatasi wanaloliita inventory, wale wafanyikazi hawakupata nafasi ya kulisoma na kulielewa, lakini walilazimishwa na maafisa wa polisi kuweka sahihi yao, na wamechukua, wameenda kwa bedroom, wameenda kwa sitting room, wameenda kwa children's rooms, walikuwa wana pick documents ambazo walizipata, yawe ni makaratasi ya kazi, yawe ni makaratasi ya watoto, viwe ni vyeti vya watoto. Yalikuwa ni makaratasi mengi sana ambayo yamechukuliwa, lakini hatuwezi kujua ni makaratasi gani yamechukuliwa kwa sababu hawakuturuhusu. Mimi kama wakili wake sikuruhusiwa, gavana mwenyewe hakuruhusiwa. Kwa hivyo ni msako ambao haueleweki, japo kuna idhini ya mahakama. Ni msako ambao umefanyika na kutekelezwa kinyume na sheria na kinyume na yale maagizo ambayo mahakama ilipeana.
Maafisa wa polisi waliofika kwake Oparanya Butere walipata zaidi ya hati miliki ya ardhi 38, nambari za usajili wa gari za kaunti, kompyuta 2, hati 18 za ardhi ya kaunti, hati za mkataba na majina ya wanakandarasi, bunduki ya kuwinda miongoni mwa vitu vingine.
Court order, yes, which we served to the persons that we found inside. Yes. We've conducted the search peacefully, we've finalized and we are going. We've given them order, we've given them the inventory, and everything is done well above board.
Stanley Lugaria, Look TV.
Naam, waziri wa